Mamlaka ya Uratibu na Udhibiti wa Matumizi ya Nishati Zanzibar ZURA imetoa bei elekezi ya bidhaa za mafuta, huku bei ya mafuta ya taa ikielezwa kupanda kwa 9%. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwao Maisara mjini Unguja, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano ZURA Bi Hudhaimat Bakar Heir amesema kuwa bei hizi zinatokana na wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei za mafuta katika soko la dunia katika mwezi wa Juni 2018.
Katika mwezi huu wa Agosti, bei za mafuta zimebadilika kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza tunaangalia bei za bidhaa zote za mafuta zimebadilika katika wastani wa uuzaji wa bidhaa hizo katika soko la dunia. Kwa hiyo tunaona kwamba katika soko la dunia bei zimebadilika. Bei ya mafuta ya petroli katika soko la dunia kwa mwezi Julai 2018 imeshuka kwa shilingi 13 sawa na 1%. Bei ya mafuta ya dizeli katika soko la dunia imeshuka kwa shilingi 33 sawa na 2.5%. Bei ya mafuta ya taa katika soko la dunia imepanda kwa shilingi 107 sawa na 9%, na mafuta ya banka imeshuka au mafuta ya meli yameshuka kwa shilingi 33 sawa na 2.5%. Kwa mwezi Agosti, bei za mafuta kwa upande wa petroli itakuwa ni 2410, kwa upande wa dizeli itakuwa ni shilingi 2395, mafuta ya taa yatakuwa ni shilingi 1854, mafuta ya meli au mafuta ya banka ni shilingi 2222 na mafuta ya ndege yatakuwa ni shilingi 1915.77.
Kwa upande wao, watumiaji wa vyombo vya moto visiwani Zanzibar wameelezea maoni yao juu ya bei mpya ya mafuta wakizingatia matumizi yao ya kila siku.
Mafuta kutatusaidia, lakini naona imeshuka kwa bei ndogo zaidi imeshuka. Ilikuwa ishuka kama 1500, 1600, kwa sababu pesa sasa kidogo ngumu kuipata na safari zimekuwa nyingi, na sasa ingeshuka zaidi ya hapo kidogo ingekuwa ingeturahisishia na sisi.
Natuambia kama ameshuka kwa 1%. 1% sio ndogo sana kwenye kushuka, lakini bado kwa aina ya mtumiaji wetu na kodi ambazo tuko nazo nyingi, tulikuwa kama kuna uwezekano tulikuwa tunaomba kidogo serikali izidi kutufikiria tena kuweza kupunguza kufika japo 5% basi.
Inatuathiri kwa sababu nauli haijapandishwa bado na hakuna tamaa kupandishwa, ila kupandishwa kwa nauli pia itakuwa ni ngumu kwa abiria, hali ya uchumi ilivyo. Sasa tunachowaomba serikali waturuhusu tubebe bila level city kama Dar es Salaam vile. Ile tunahisi itasaidia kwetu sisi na itasaidia kwa wananchi.